Naam, ni siku nyingine tena nzuri ya Ijumaa ambayo tunakutana hapa katika kipindi mkipendacho cha Hadithi Club, kipindi ambacho kinawajia kila wiki siku za Ijumaa saa 10:30 jioni hapa ITV. Mimi naitwa Amani Suleiman, lakini sitakuwa peke yangu. Nitakuwa naye Auntie Teddy, auntie wa watoto, ambaye leo hii atatusimulia hadithi nzuri sana ya siku ya leo. Kwa sasa nikupeleke kwake moja kwa moja, tuende tukasikilize hadithi nzuri ya leo. Karibuni.
Hamjambo watoto wazuri? Marahaba, mambo. Habari za masomo? Karibuni watoto wa majumbani katika kipindi hiki kizuri mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi. Hapo zamani za kale katika nchi moja palikuwa na jamii mbili. Hizi jamii, kila jamii ilikuwa inaishi ina tamaduni zake na mila zake pamoja na desturi zake. Na halikadhalika jamii nyingine pia ilikuwa ina utamaduni wao. Jamii hizi mbili ziliitwa, moja ilikuwa inaitwa jamii ya Sangamwampuya na nyingine ilikuwa inaitwa jamii ya Sangamwalugesha. Sasa katika hizi jamii, jamii ya Sangamwampuya walikuwa ni wale watu wafupi wafupi, wale ambao walikuwa wanapenda kuwaita kama mbirikimo. Lakini hao wa Sangamwalugesha walikuwa ni wale watu warefu wenye mchanganyiko mbalimbali. Kwa hiyo hizi jamii, kila jamii ilikuwa na tamaduni zake kiasi kwamba walikuwa waingiliani katika jamii ya tamaduni nyingine, ama ya Sangamwalugesha wakaingia katika Sangamwampuya. Kutokana na wale wa Sangamwampuya walikuwa ni wale mbirikimo, hawa jamii ya Sangamwalugesha walikuwa wanawadharau, wanaona kama ni watu ambao hawako kamili. Kwa hiyo wakawa hawawaheshimu. Sasa kutokana na wale wa akina mbirikimo, wale wa Sangamwampuya wakaona kwamba kudharauliwa wakati wao wanajiona ni binadamu kamili, isipokuwa tu wanatofautiana katika kimo cha urefu wao. Kwa wakawa hawataki kudharauliwa. Kwa wakawa wanaanzisha vita. Walianzisha vita huku na huku kiasi kwamba wakawa wanawapiga. Kwa bahati nzuri hii jamii ya Sangamwampuya yenye mbirikimo hii walikuwa ni watu wenye nguvu. Watu walikuwa wanaona kwa vile ni wafupi wakawa na wadharau, lakini walikuwa ni watu wenye nguvu sana, na walikuwa wakienda katika kupigana wanawapiga hawa Sangamwalugesha. Urefu wao ukawa hausaidii kitu chochote. Katika pia jamii hizi mbili, kila jamii iko watoto wazuri, kama nilivyokuwa naambia kwamba kila jamii ilikuwa na utamaduni wake, mila zake pamoja na desturi zake. Na halikadhalika katika kuzungumza, kila jamii ilikuwa ina lugha yake. Jamii ya Sangamwampuya na jamii ya Sangamwalugesha walikuwa hawaelewani katika kuzungumza. Ina maana huyu akitoka katika jamii ya Sangamwalugesha akaenda katika jamii ya Sangamwampuya alikuwa hawezi kueleweka. Isipokuwa akitaka kusaidiwa katika huduma nyingine ile ilikuwa inamlazimu huyo mtu kujifunza ile lugha. Akisha ielewa ndipo ataenda kuelezea vizuri na atasikilizwa vizuri. Lakini kutokana na kwamba hizi jamii tayari zilikuwa zina vita, kutokana na kwamba hii jamii ya Sangamwalugesha ilikuwa inawadharau jamii ya Sangamwampuya kutokana na ule ufupi wao na ule umbirikimo wao. Kwa hiyo wale watu wakawa wanaishi tofauti. Katika hizi jamii watoto wazuri, ina maana kila jamii ilikuwa ina utamaduni wao, vyakula vyao vilikuwa tofauti na hii jamii nyingine. Kwa hiyo mtu alikuwa akiumwa, na bahati nzuri katika hii jamii ya Sangamwampuya wale mbirikimo, wale watoto wazuri, pamoja na kwamba walikuwa ni wafupi wanawadharau, lakini hao watu walikuwa ni wataalamu. Zamani zile kama mnavyojua hakukuwa na hospitali kama hivi, tukiumwa tunaenda katika hospitali mojawapo tunapata tiba. Lakini kipindi kile hakukuwa na hospitali. Wale waliokuwa wanatibu walikuwa ni wale wataalamu wa tiba asilia, wale wenye utaalamu, yani kwa lugha nyingine ulikuwa unawaita kama wakunga wa jadi wale. Kwa hiyo waliokuwa na utaalamu ni hao walikuwa jamii ya Sangamwampuya ambao walikuwa ni mbilikimo. Lakini hawa Sangamwalugesha walikuwa hawana lolote, hawajui chochote. Na katika jamii ile, kutokana kwamba walikuwa wanaongea lugha yao, kuelewana na wauko ilikuwa ni shida. Kwa mtu anapokuwa anapata shida, anapopata tatizo na hasa la kuumwa, akitaka kwenda kuwaona wale wataalamu ilikuwa ni shida. Na mbaya zaidi, hawa wenzetu wa Sangamwalugesha walikuwa ni watu ambao Hawajui chochote. Yaani hata mtoto akiumwa hawezi kwenda kujieleza kutoka kwa watoto wao pamoja na wazazi wao, kutokana na kwamba ni watu ambao walikuwa waelewi chochote. Isipokuwa Wasanga Mwampuya au akina Mbilikimo ndio walikuwa wana utaalamu kidogo. Siku moja kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Marugujo. Marugujo alikuwa anatoka katika jamii ya Sangamwalugesha. Sasa huyu Marugujo akawa anaumwa. Kipindi hicho watoto wazuri uliibuka ugonjwa wa upele. Upele mnaufahamu? Mliwahi kuumwa? Ule ugonjwa walihangaika sana kupata tiba. Wengine wakawa wanafanya mazoea tu hivyo walivyokuwa wamezoea, anatumia miti shamba alokuwa anaijua, lakini walio wengi wao walikuwa hawaiwasaidii kwa kitu chochote. Na ilipokuwa limefikia tatizo kubwa sasa, huyu kijana Marugujo ameumwa upele kwa muda mrefu, na sasa kukaa kwake ikawa ni shida, kwa sababu ule upele ulikuwa umemshambulia mwili mzima, kiasi kwamba kulala kwake ilikuwa inakuwa shida, kukaa kwake ilikuwa ni shida. Yani ule upele mpaka ulikuwa umegonga mpaka kwenye vidole, na maana hivi vidole humu kote alikuwa yani hata kushika kitu ikawa ni shida. Siku moja kuna kijana mmoja aliyekuwa anatoka katika jamii ya kina Sanga Mwampuya, wale wa kina Mbilikimo wale waliokuwa wana utaalamu. Kwa hiyo katika utaalamu ule akawaambia kwamba mbona mnahangaika hivi? Kule kwenye jamii yetu kuna mtu anatibu huu ugonjwa. Kwa ni bora uende ukajieleze, utaeleza tatizo lako lilikuanza lini, alafu baadaye yeye atakupa tiba, akisha kupa zile dawa zitakusaidia, zitakuponesha, kwa sababu atakuelekeza namna ya kufanya. Lakini kutokana na kwamba hii jamii ya Sangamwalugesha ilikuwa ina ugomvi na jamii ya Sanga Mwampuya, waliwadharau kutokana na ufupi wao, umbilikimo wao, kwa hiyo walikuwa hawawezi kuingiliana katika tamaduni zao. Kwa hiyo akiwa na shida alikuwa hawezi kwenda moja kwa moja, ilikuwa inamlazimu sana, yani mpaka watafute suluhisho fulani la kuweza kuwaunganisha. Huyu kijana aliendelea kuteseka kwa muda mrefu, na mama yake pia alikuwa hawezi kuzungumza kitu chochote isipokuwa lugha ile aliyokwisha izoea, ile ya jamii yao ya Sangamwalugesha. Sasa kutoka pale aende kwenye ile jamii ampeleke yule mtoto, alikuwa hawezi, hana uwezo wa kujieleza. Na kwa sababu yule mtoto kidogo alikuwa ameshakuwa mkubwa mkubwa na uwezo wa kuongea, alimwambia kwamba nenda wewe mwenyewe ukajieleze kule. Kwa sababu ni kijana mkubwa ana uwezo wa kuzungumza, aende katika ile jamii, akifika ajitambulishe na aseme tatizo lake. Kwa hiyo sasa, kwa vile ameona kwamba anateseka na anasikia katika jamii ya Sanga Mwampuya kuna wataalamu ambao wanaweza kutibu ule upele, akatafuta mtu wa kuweza kumfundisha. Kwa hiyo mtu akafika pale akamwambia kwamba ukifika pale utasema unaitwa, alikuwa anaitwa Marugujo Makori. Kwa hiyo akamwambia kwamba ukifika pale utasema mimi naitwa Marugujo Makori. Unaumwa nini? Unaumwa upele. Ulikuanza lini? Unataja. Kwa hiyo kutamka neno upele, watoto wazuri, akawa anatamka pelele. Yaani ule upele anautamka pelele, anapeleka mbele zaidi. Kwa hiyo sasa akawa anashindwa, ina maana akimwambia hata mtu mwingine hawezi kuelewa. Unajua ninyi mmekuwa mnazungumza Kiswahili na ukienda mahala popote lugha hii ni lugha moja ambayo tunaizungumza kote. Kwa hata ukiwa na tatizo, mtoto mzuri, una uwezo wa kujieleza, lakini sio, ni tofauti na Marugujo aliyekuwa amekalili lugha yao moja ya jamii ile ya Sangamwalugesha. Siku moja akaamua kwenda kutibiwa, maana aliona hali imekuwa mbaya. Kwa alivyoona hali imekuwa mbaya, akaamua kwenda kwa kuwaona wale wataalamu wa jamii ya Sanga Mwampuya. Alivyofika alikuta watu ni wengi tu, ina maana wale watu walikuwa ni wataalamu, kwa hiyo walikuwa wanatibu watu kutoka sehemu mbalimbali. Na alikuta watu wamekaa pale, kila mtu anangojea huduma, na ulikuwa unaingia kwa zamu kwa kadiri ulivyofika. Ilivyofika zamu ya Marugujo, aliingia ndani, watoto wazuri. Yule mtaalamu akamuuliza, kijana unaitwa nani? Yeye akasema kwamba naitwa Marugujo Pelele. Marugujo Pelele, naye akaandika, akajua kabisa yule anaitwa Marugujo Pelele. Ehe, una tatizo gani kijana? Pelele. Yaani akajibu tena Pelele. Sasa huyu akashindwa kuelewa. Anaitwa Marugujo Pelele. Una tatizo gani? Pelele. Yaani kila kitu alichokuwa anaulizwa akijibu ni pelele, pelele. Sasa yule mtaalamu akashindwa kuelewa. Huyu anasema anaitwa Marugujo Pelele. Unaumwa nini? Pelele. Kila alichokuwa anauliza pelele, kutokana kwamba alikaririshwa namna ya kufika ajieleze, azungumzeje. Kwa hiyo akakalili jina lake, alikuwa analikalili vizuri na kutamka neno lile pelele.
Kumbe ile pelele ikawa inamaanisha ni ule upele ambao unamsumbua kwa muda mrefu. Yule mtaalamu kwa kweli, watoto wazuri, alishindwa kuelewa. Akabaki anamuangalia, anashindwa, yani akashindwa kwa kweli kumuelewa. Kwa bahati nzuri kulikuwa kuna mtu pia ambaye ametoka katika ile jamii ya Sanga Mwarugesha. Katika ile jamii yule kijana pia alikuwa ni kijana ambaye tayari alikuwa anazunguka zunguka, maana yule kijana alikuwa anazunguka katika kufanya biashara mbalimbali. Sasa kwa bahati nzuri alivyomuona yule kijana akawa anamfahamu na anajua ana tatizo la upele umemsumbua kwa muda mrefu. Ndipo akaingia mle ndani akamwambia kwamba huyu anaitwa Marugujo Makori na anasumbuliwa na upele. Kwa hiyo yule mtaalamu baada ya kumuona akamuuliza, unatoka katika jamii gani? Na maana sasa hivi unaweza ukauliza unatoka katika sehemu gani, labda kama unakaa mahala fulani unatamka natoka katika eneo fulani, lakini zamani zile ulikuwa unataja jamii uliokuwa mnaishi. Sasa kwa mfano Marugujo alikuwa anaishi katika jamii ya Sanga Mwarugesha, kwa hiyo ilibidi atamke jamii ya Sanga Mwarugesha. Kwa hiyo kutamka ile jamii ya Sanga Mwarugesha akawa hawezi. Kwa bahati nzuri kijana si bado alikuwepo, akamwambia kwamba wewe unatoka katika jamii ya Sanga Mwarugesha. Yule mtaalamu akakumbuka, hii jamii si ndio wale walikuwa wanatudharau, wanatupiga, tunapigana vita kwa kuona kwamba sisi ni watu duni, ni watu wafupi na hatuwezi kitu chochote. Na waliahidi kwamba hawatakaa washirikiane na sisi kwa jambo lolote. Iweje leo wamekuja hapa kutafuta tiba? Kwani kule kwenye jamii yao hakuna watu wa kuweza kuwasaidia? Na kuomba tu urudi kwenye jamii yako, utafute wataalamu watakao kusaidia. Yule kijana kwa kweli alibaki pale analia machozi, na yeye alikuwa ni mtoto mdogo. Ule ugomvi hakuwahi kushuhudia. Yaani alikuwa tu ni kijana kama mwenye umri wa miaka 10, 12 mpaka 15. Kwa hiyo sasa na ule ugomvi ulitokea muda mrefu sana. Tatizo ndio linamfanya yeye aangue kilio. Kwa kweli yani anatamani apate tiba, akiona wenzake waliofika zamu yao walitibiwa vizuri na wakapewa tiba namna ya kufanya mpaka waende wapate zile tiba, wafate maagizo yale ili waweze kujitibia. Lakini yeye amekoswa tiba kutokana na nini? Na vita iliyokuwa miongoni mwa jamii hizi mbili. Yule kijana akatoka mle ndani. Alivyotoka mle ndani, watoto wazuri, hakuondoka, alitoka tu pale nje, wale watu waliokuwa wanaingia kwa zamu mpaka wote wakaisha. Walivyoisha, akarudi tena mle ndani kwa yule mtaalamu. Na kwa sababu lengo lake alikuwa anahitaji kutibiwa, hawezi kuondoka kutokana kwamba mateso ya ule ugonjwa umeshamtesa. Yaani ule ugonjwa, watoto wazuri niwaambie, usiombe tu yani omba usikilizie kwa mtu mwingine. Upele ukikuandama ukakugusa hutakaa upone mpaka upate tiba ya nguvu. Kwa yule mtoto, kwa jinsi ulivyokuwa unamsumbua ule upele, na ule upele una tabia ya kujizalia na hivi. Ukitumbua kipele kimoja hivi, yale maji yanayodumbukia pale yanaenda kuzalia sehemu nyingine. Yaani utakuta hapa umetumbua hivi unaona kama kimepona, lakini matokeo yake upele mwingine unaenda kuibuka mahala pengine. Kwa hiyo ndo maana kwenye vidole vya Marugujo upele ukawa umeshajaa sana kiasi kwamba alikuwa hawezi kula. Na yale mateso ndio yaliyomfanya mpaka amue kwenda kwa yule mtaalamu kwenye jamii ile ambayo walikuwa hawashirikiani. Rohoni anaona kwamba nikiondoka nitapata tiba wapi? Kwa akabaki pale pale. Watu wote walivyoisha, akaingia tena kwa yule mtaalamu. Yule mtaalamu akamwambia, wewe mbona umeshaondoka humu ndani na nimeshakueleza, kwa nini unarudi humu ndani? Nimeshakwambia kwamba rudi kwenye jamii yako, kuna wataalamu wataenda kukusaidia. Jamii yenu na ya kwetu sisi hatushirikiani kutokana na kwamba jamii yenu ni watu wenye wana sifa, wanadharau, walikuwa wanatudharau sisi kutokana na nini? Na ufupi tuliokuwa nao, kwamba ni watu ambao hatuelewi kitu. Kwa hiyo nakuruhusu kijana, nenda katika jamii yako, huko utaenda kutibiwa. Yule mtoto akarudi tena kulia, analia. Sasa yule mwenzake aliyokuwa anamtafsiria yule hakuwahi pia kuondoka. Akaona tu amngoje kutokana kwamba alikuwa yule kijana anahitaji msaada na alikuwa anaumwa kweli. Kwa akaanza kulia, alivyoanza kulia akaanza kuongea tena maneno mengine. Haya maneno anayoongea, anaongea lugha ya tamaduni ya jamii yao, kiasi kwamba huyu mtaalamu hawezi kuyaelewa. Alivyoshindwa kuyaelewa, akamuuliza huyu kijana aliyokuwa anamtafsiria mwanzo. Yule kijana akaanza kumtafsiria, akamwambia kwamba huyu anaongea kwamba mbona unanihukumu bila hatia?
Ile jamii yetu na ya kwenu mimi sikuwepo kwa kipindi hicho wakati mnapigana. Mimi nimesikia wataalamu wako katika jamii hii, nimeweza kuhangaika ili nije kupata tiba, lakini leo wewe unanikatalia. Mbona ulikuwa unawatibu watu wengine wameingia humu kwa zamu umewatibia, na kwa nini unanikatalia mimi? Anaongea hivyo kijana, wewe mtoto wazuri, anaongea yule kijana huku analia na maneno yanayotoa anatoa katika sauti ya kwikwi. Kwa yale maneno yule mtaalamu akafikiria sana. Alipofikiria akasema kwamba ngoja nimtibie huyu kijana. Akampa maelekezo, akamwambia zile dawa, na yule aliyokuwepo yule kwa ajili ya kumtafsiria akampa yale maelekezo yote, ili akifika yule mtoto aweze kutumia na hatimaye aweze kupona. Walivyofika wakaondoka pale kufika katika jamii yao. Walivyofika yule kijana alivyoona yule jamii, yule mtoto alivyofika pale Marugujo, alivyofika katika jamii yao, akaanza kulia. Analia, mama yake akamfuata, wanaongea kwenye ile lugha yao ya jamii yao. Unalia nini Marugujo, kwani hujapata tiba? Alivyomuuliza vile, yule mtoto akaanza tena kulia kwa kwikwi. Wakati analia anaongea maneno hata sauti yenyewe haitoki, yani alikuwa na maumivu sana. Yani akaona, akawa anawaambia kwamba ina maana ninyi vita yenu, kwa nini mlikuwa mnakaa mnapigana mnazozana na watu? Fikiria yule mtoto mdogo sasa ndiye anatoa anaongea yale aliyokuwa yanamuuma kutokana na yule mtaalamu alivyosema. Akamwambia mama yake, mama yake akamwambia kwamba mtoto, naomba tu utulie upone, utakapopona tutakueleza sababu. Lakini yule mtoto hakutaka kutulia. Alivyoendelea kulia, akamwomba yule kijana aliyokuwa na tafsiri yule amrudishe tena kwa yule mtaalamu. Yule kijana hakuwa na hiana watoto wazuri, na kwa sababu aliona huyu ana tatizo na ameshasumbuka kwa muda mrefu, akamrudisha wakaongoza. Ilikuwa ni sehemu ya mwendo mrefu, kwa hiyo wakatembea na jua lile. Kumbuka na upele, kama na jua linapokuwa linakuchoma ndio upele unazidi kukuumiza. Lakini yule mtoto hakujali yote hiyo, akasema ngoja tu nirudi pale pale. Kumbe nia yake ni kwenda kumwomba yule mtaalamu aishi nyumbani kwake mpaka pale atakapokuwa amepona. Yule mtaalamu alivyofika, yule kijana akamweleza huyu amefika nyumbani lakini amelia sana. Mama yake kila akimuuliza anamwambia kwamba ninyi kwa nini mlikuwa mnagombana? Mama yake anamsihi atulie, atakapopona yeye atamueleza chanzo kilichopelekea wao kugombana na kuzozana na kupigana vita na jamii ya Sangamwampuya. Lakini yule mtoto hakutaka, na ndipo aliponiomba nimlete tena kwako, na nia yake anataka aendelee kuishi hapa nyumbani kwako. Yule mtaalamu akatafakari, akafikiria kwa namna alivyokuwa ameshamnyima tiba kutokana na nini, na jamii yao ilikuwa inawadharau. Sasa leo huyu mtoto amejengwa na imani gani anakuja kuomba arudi kukaa kwa yule mtaalamu? Yaani mtaalamu alikuwa na wakati mgumu sana, na lengo lake aliona kwamba akirudi kwa yule mtaalamu ndipo anaweza kufuata, yani zile dawa atazitumia vizuri, na yule mtu wa kumuongoza vizuri atakuwepo, kwa hiyo anaweza akapona kwa haraka. Akakaa pale, yule mtaalamu akamruhusu. Alivyomruhusu, yani alimtunza kama mtoto wake, maana aliona kwamba huyu mtoto sasa amejenga imani na yeye. Na kweli kumbe yale maneno alikuwa anaongea kwamba anamshutumu, anamhukumu bila sababu, yeye katika ule ugomvi hakuwepo, na sasa amejenga imani tena ya kurudi nyumbani kwake ili aweze kumtibia vizuri. Akakaa pale akaanza kumhudumia, na kila siku asubuhi na jioni akawa anamuogesha mwenyewe, anamsafisha yale madonda. Yalikuwa ni madonda kweli, mengine ni makubwa, yalikuwa ni madonda yaliyokuwa yanatia kinyaa, lakini yule baba akaamua kuvua hali ile aliyokuwa nayo ya ugomvi, ya chuki, akaamua kumhudumia kama mtoto wake. Marugujo alikaa kwa muda wa miezi 3 pale kwa yule mtaalamu mpaka alipohakikisha kweli amepona. Na alivyokuwa amepona, kumbuka mwezi mmoja ule mwanzoni tu alikuwa ameshaelewa ile lugha ya jamii ile ya kina Sangamwampuya wale. Kwa hiyo akawa anaongea nao vizuri. Baada ya kuelewa vizuri, akawa sasa amepona, ana uwezo wa kufanya kazi za pale nyumbani, akawa yani akiagizwa kazi zozote akawa anafanya bila kinyongo. Yani akawa kama ni mtoto wa pale nyumbani. Siku moja jioni walipomaliza kula chakula cha jioni, akawaomba pamoja mtaalamu na familia yake wakakaa chini. Na maana zamani zile watoto wazuri watu walikuwa wanakula nje kutokana na ile mwanga wa mbalamwezi. Kwa hiyo amemaliza kula na mbalamwezi ilikuwa inawaka, akawaomba kwamba ana jambo la kuongea na wao ili aweze kuwashukuru ile familia nzima kwa kumtunza kwa muda mrefu. Yule mtaalamu alimsifu sana na alimpenda sana. Alimuona kwamba ni kijana wa kipekee shupavu.
Pamoja na kwamba siku ya kwanza alikuja hawezi kuelewa kitu chochote. Akimuuliza unaitwa nani, anatamka Malugujo Pelele. Lakini leo hii ana uwezo wa kuzungumza ile lugha yao. Kwa hiyo akawashukuru namna walivyomkubali, walivyomsaidia, na sasa anataka kwenda kuondoa vita iliyokuwa miongoni mwao katika jamii yao ya Sanga Mwarugesha na jamii ile ya Sanga Mwampuya. Na ninakutaka wewe mtaalamu tuongozane moja kwa moja twende katika jamii yetu nikawaombe msamaha ili hivi vita iweze kuisha, tuweze kushirikiana. Katika kukaa hapa nimebaini kwamba ninyi ni watu wazuri sana, mna moyo wa kusaidia. Nilikuja hapa nikawa sijiwezi hata kula, lakini leo naweza kula na uwezo wa kukaa vizuri na kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo sasa huyu mtaalamu alivyomsikiliza akamwambia kwamba haina shida, je, unataka twende lini? Akapanga kwamba leo ilikuwa kama siku ya leo, akampa kama siku 4 ili aweze kujiandaa. Na ile siku ya 4 ilipofika, watoto wazuri, huyu mtaalamu pamoja na familia yake alialika na jamii ile nyingine, akawaambia kwamba huyu mtoto amenisii twende katika jamii yao ili tukaweke suluhisho, yani tuweze kuingiliana sisi na wao, tuweze kushirikiana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi binafsi nimelikubali, nimeona ni vyema niwaletee ninyi jamii yangu ili muweze kunishauri, je, tuweze kwenda tukaondoe ile chuki iliyokuwa kule. Wakati anawaeleza vile walitaka kumuona huyo mtoto ni wa aina gani. Alivyomtoa akasimama. Alikuwa tu ni mtoto mdogo, watoto wazuri kama nilivyowaambia ni miaka 9 mpaka 15, na alikuwa ni mtoto tu sio mkubwa sana kutokana na mwili wake na magonjwa aliyokuwa yanamwandama, kwa hiyo afya yake haikuwa nzuri sana. Lakini kwa muda ule aliyokuwa amekaa pale, alikuwa ameshatunzwa vizuri, ameshakula vizuri na yuko katika kwa mtaalamu. Kwa hiyo alikuwa anajua lishe gani ya kuweza kumpa mtu mgonjwa aliyekuwa anaumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kidogo afya yake ikawa iko nzuri. Alivyosimama kila mtu aliinama chini. Hakutegemea mtoto yule kutoa wazo lile kwamba anahitaji kwenda kuondoa vita na chuki baina ya jamii ile na jamii hii huku waweze kushirikiana. Kwa hiyo akaambia kwamba kwa sababu umetuomba we mtoto mdogo, hatuna haja ya kukukatalia. Tunahitaji kukusikiliza, yawezekana kuna jambo jema ambalo linakuja baina yetu na jamii ile. Kwa hiyo wakaondoka pale, hawakuondoka na ile jamii yote, akaondoka huyu mtaalamu peke yake na huyu kijana. Walivyofika kule walikuta wazazi wake wako pale wanaendelea. Na sasa ukumbuke kweli watoto wazuri, ndio maana ujue kwamba kulikuwa kuna vita, chuki. Muda wote Malugujo aliyokaa kwa yule mtaalamu, hii jamii hata wazazi wake hawakuwahi kwenda tu kumwangalia anaendeleaje, kwa sababu alikuwa hawezi kwenda kufika pale, ataongea nini, atazungumza nini, na walikuwa hawawezi kuingiliana kwa jambo lolote. Lakini walivyofika pale, yule mtaalamu aliwavukuta wazazi wake, akawaomba, akaanza kueleza yale maneno Malugujo aliyokuwa amewaambia. Alivyowaambia, wale wazazi waliinama wakaanza kulia. Yaani walijiona kwamba wao jambo walilofanya lilikuwa sio sahihi na haki mbele za watu. Yaani katika haki za binadamu alikuwa jambo jema. Walikuwa wanahitaji kushirikiana na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Lakini leo mtoto mdogo huyu anakuja kuleta suluhisho baina ya hizi jamii mbili. Kwa hiyo wakakaa pale, wakaona ni vyema, wakapanga siku ya kukutanisha jamii zote. Na maana katika ni kukutana, waandae mialiko kama ni baragumu ipigwe ili jamii ijue kwamba siku fulani jamii ya huku na ya huku kwetu watakuja, tutakuja kukutana mahala fulani. Wengine walikuwa wana kinyongo, wengine bado walikuwa na chuki, na hasa wale wazee wazee wale waliokuwa wamepigana ile vita. Kwa wakawa wana chuki na kinyongo, hawataki kukutana. Lakini walio wengi wakaona kwamba ni jambo jema. Kwa nini huyu mtoto amefikiria namna ya kufanya hivi? Labda kuna jambo zuri ambalo liko mbele yao. Kwa wakakubali, akaenda kule, wakapiga mbiu ya mgambo, wakawatangazia watu na jamii pia ikawatangazia watu wake. Siku ile ilivyofika, watu wote wakakusanyika mahali pale. Walivyofika, Malugujo ndo aliyesimama jukwaani, maana walitengeneza kutokana kwamba alikuwa ni kijana mdogo. Malugujo akasimama jukwaani akaanza kuwaeleza, na sasa alikuwa anaelewa lugha ya huku na lugha ya huku, kutokana kwamba huku ameshaishi anaelewa na huku pia ameshaishi anaelewa. Kwa hiyo akiongea lugha ya huku ili wa huku waelewe, anaongea na ya huku ili waweze kuelewa. Yaani kama yeye ndo alikuwa mkalimani pamoja na nani na msemaji. Yaani anasema huku anatafsiri kwa ajili ya jamii ya huku ili waweze kuelewa. Kwa hiyo akawaomba Namna ulivyofanya ile vita, akaona kwamba sio nzuri, binadamu wote ni sawa, wanahitaji kufanya nini? Kushirikiana na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Baada ya kuongea vile watoto wazuri, wale wazee wa Sangamwalugesha kwa kweli waliinama. Kwanza walishindwa kuelewa huyu kijana ni nani, mtoto mdogo ana uwezo gani wa kusimama jukwaani na kuanza kuwaelezea namna ya kushirikiana, namna ya kusaidiana na namna ya kuishi katika jamii, mkiwa katika jamii moja, sio kutengana wala kubaguana kutokana na nini, na jambo lolote linalojitokeza. Ina maana akaanza kuambia kwamba hawa mnaowadharau kutokana na umbilikimo wao ni maumbile tu, lakini wao pia ni binadamu kama sisi, wana haki sawa na wanaweza mambo mengi ambayo sisi hatuyawezi. Kwa hiyo tukishirikiana tutaweza kusaidiana na kuelekezana pale ambapo sisi hatuwezi, wao watatuelekeza, watatusaidia, na sisi ya mambo ambayo tunayaweza wala hawayawezi, tutawasaidia na tutawaelekeza. Kwa watoto wazuri, jamii ya wazee wale wakaona ni jambo jema, na hata jamii ya huku pia wakaliona ni jambo jema. Pale pale wakaanza kusimama, wakaanza kuelezea, wakasameheana, ile chuki iliyokuwepo baina yao ikaishia pale, wakashikana mikono wale wazee wote, walivyoshikana mikono wakamuona huyu kijana ni kijana aliyokuwa anaelewa. Kwa hiyo katika ile jamii ya Sangamwalugesha iliyokuwa ina vita na jamii ya Sangamwampuya, wakasema huyu huyu kijana ndo atakuwa kiongozi wetu, kwa sababu ameshakaa kule kwa muda mrefu, ataweza kutuunganisha na wale. Kwa hiyo wakamteua kuwa kiongozi, na yule mtaalamu aliyokuwa kule pia wakamweka kiongozi. Yaani leo wakamweka kuwa kiongozi, lakini wakaweka wote wakawa katika utawala huu mmoja, wakaanza kusaidiana, wakaanza kushikiana. Kwa hiyo toka siku ile watoto wazuri, Malugujo akaanza kuunganisha zile jamii mbili ambazo zilikuwa tofauti, zina tamaduni tofauti, lakini wakaishi, wakasaidiana mambo yao, na wote wakaishi kwa pamoja, wakawa na mambo yao yote wakayafanya kwa pamoja, na wakaishi kwa uelewano mzuri wa kusaidiana pamoja na kuelekezana pale ambapo walikuwa wanakoseana. Na hadithi yetu imeishia hapo.
Hongera
Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Shangazi hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tuwe na ushirikiano. Hongera Sharifa wa.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tuwe na ushirikiano. Watoto wazuri tunatakiwa kuwa na ushirikiano. Tunaposoma mashuleni tunatakiwa tuwe na ushirikiano. Ushirikiano wako na wenzako ndio utakao kukusaidia wewe uweze kupata mafanikio makubwa. Na hata maendeleo yanakuja kutokana na ushirikiano mliokuwa nao baina ya jamii mnayoishi ninyi ama jamii ya familia mnazoishi ninyi. Ehe, mwingine hadithi inatufundisha nini? Mjomba hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tusiwe wabaguzi.
Hongera Shafii wa.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu pia inatufundisha tusiwe na ubaguzi. Watoto wazuri tunatakiwa kuishi kwa upendo, tusiwabague watu tunaoishi nao. Na hata kwa mfano mko darasani, kuna watoto kama wale wenzetu walemavu wa ngozi. Watoto wengine wanapenda kuwabagua kwa kuona wao sio binadamu. Wale watoto ni binadamu. Tumeona jamii ya Sangamwalugesha pamoja na Sangamwampuya walikuwa wanabaguana kisa wale ni mbilikimo. Umbilikimo ule haujawapelekea kuondoka katika ubinadamu watoto wazuri. Kwa hiyo wanatakiwa kuwaheshimu na kuwapenda wenzao. Tumeona hii jamii ilikuwa na wadharau na wabagua, lakini leo mtoto huyu amekuwa na tatizo, ameshindwa kupata nini? Huduma. Mpaka yule mtoto huruma yake, majonzi yake amempelekea yeye kufanya nini? Kupata msaada. Ina maana asingekuwa ni mtoto mwenye akili timamu, asingepata huduma, matokeo yake angeenda kufanya nini? Kuumia na kuugua na kuteseka na maradhi. Kumbe ana uwezo wa kufanya nini? Kusaidiwa. Kwa hiyo tusibaguane, bali tusaidiane kwa jambo lolote. Sisi ni wamoja, tunatakiwa tuishi kimoja, tushirikiane, tusaidiane na hatimaye tuweze kupendana na tuweze kuleta maendeleo miongoni mwetu.
Sasa watoto wazuri, tusikilize ujumbe wetu wa leo. Hali kadhalika watoto majumbani, sikilizeni kwa makini. Ujumbe wetu wa leo unasema kwamba watoto tupende kushirikiana miongoni mwa sisi kwa sisi na jamii zinazotuzunguka. Watoto wazuri, mnapaswa kushirikiana. Kama unaishi katika nyumba mko watu wengi, shirikianeni, saidianeni. Kama mnasoma shuleni, pia mnaweza kushirikiana, muoneshe ushirikiano wenu. Na mnapokuwa mnaonesha ushirikiano wenu, mafanikio pia yanakuja kati yenu. Usije ukaona mtu ambaye anakuwa na chuki na kinyongo miongoni mwa wenzake, huyo mtu lazima hawezi, yani siku zote hawezi kupata nini? Mafanikio. Yani huyo atakuwa ni wa kurudi nyuma siku zote. Lakini ukianza kuonesha ushirikiano miongoni mwa watu mnaozuwa nao kuzunguka na mnaoishi nao, mnaweza kusaidiana na mnaweza kuleta maendeleo katika jamii yenu na hata katika familia zenu. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwaherini.
Hadi kufikia hapo, ni matumaini yangu utakuwa umefurahia sana, umeelimika na umeburudika kupitia kipindi hiki cha Hadithi Club. Ungana nami tena wiki ijayo siku ya Ijumaa saa 10:30 jioni hapa ITV. Hadi wakati huo, furahia vipindi vya ITV. Kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.